Kipindi cha tukio linatokea, nilikuwa niko karibu kwenye kibanda kule, tukaona mtoto mdogo gari likawa limemkwepa. Linapomkwepa hivi likaenda huku, likawa limempisha, likawa limempiga kwa nyuma. Lilipompigia nyuma, baadaye ndio likawa limekwepa likaelekea kwenye mtaro. Lilipoelekea kwenye mtaro, dereva ndio wamejitahidi akawa amelitoa. Ile jinsi kulitoa ndio akakutana tena na mwingine akawa amemgonga. Jinsi anapozidi kukwepa kuokoa wale watu wale waliomo mle kwenye gari, ndio ajali hiyo imetokea sasa hiyo.
Hapa hivi mimi naona ni sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi. Hapa hivi ni soko, huku ni maduka. Alafu bado kuna njia ya kupitia watoto ya kutoka kivukoni kwenda sokoni, kwenda sokoni kwenda mjini, umeona? Lakini matrafiki hapa wote hawakuwepo hata mmoja. Tunashangaa ajali imetokea ndio matrafiki wanajaa. Sijui walikuwa wapi muda wote.
Na watu wengi sana na maeneo haya. Kuna soko hapa ambapo watu ni wengi sana, hasa nyakati za jioni na nyakati za asubuhi. Watu wanakuwepo ni wengi sana. Na kawaida elimu kwa watumia barabara haipo ya kutosha. Kwa hiyo wanakuwa sio makini sana.
Ni kweli leo asubuhi kulikuwa na tukio, ni ajali iliyohusisha basi la kampuni ya Mkwema linalofanya safari zake kutoka Mganza kwenda Mwanza lenye namba T 795 DCU aina ya TATA. Mnamo majira ya saa 1:45 gari hilo lilipofika maeneo ya Nyankumbu almaarufu kwa Mbugani, mwanafunzi mmoja aliingia barabarani ambaye anajulikana kwa jina la Elia Anton mwenye umri wa miaka 8. Huyu ni mtoto mdogo ambaye anasoma chekechea shule ya Nyankumbu. Katika kuvuka alikuwa anatokea upande wa kushoto kwenda kulia. Katika kuvuka ndipo alikutana na mkasa huo wa hilo gari na nalo lilikuwa linapita kipindi hicho. Kwa hiyo ilibidi dereva katika kumkwepa mwanafunzi huyo alienda kulia zaidi. Kwa hiyo gari likamshinda na kuwagonga wapanda baisikeli wawili na kusababisha kifo cha mmoja wapo. Dereva wa gari hilo ni Charles Martin Mtaluma, ni mkazi wa Nyegezi, Mwanza na umri wa miaka 41. Mara baada ya tukio dereva aliweza kutoroka. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili tukio tunalifuatilia kwa makini, kwa karibu na kulichunguza kwa undani wake ili tuweze kubaini pamoja na mambo mengine chanzo hasa cha ajali.